Praise the name of living God. Inua macho yako juu, sema Baba, nainua macho yangu juu na kuangalia wewe. Siku ya leo ninaamini maisha yangu hayatakuwa kama ilivyokuwa katika jina la Yesu. Amen. The curse that fights with the infrastructure. Laana inayopinga miundombinu. Mwambie miundombinu, infrastructure. Kuwa makini nako kuelekea kuna tisha sana. Bwana apewe sifa. The curse that fights with infrastructure. Na hii laana iko most nafikiri Afrika. Amen. Yaani ni laana inayopambana ujenzi. Bwana apewe sifa. Miundombinu yote. Amen. Yaani hata barabara kuja Kinyerezi hapa kuna laana. Bwana apewe sifa. Na ndio maana barabara haijengwi. I'll teach you something today. Amen. So there is a curse that fights with infrastructure, constructions. Amen. Kuna laana inapambana, ni laana ya ujenzi. Laana inayopambana nini? Kuna watu hapa mngejenga mkiwa miaka 25, 30. Amen. Kuna mwingine ana kajumba kamoja lakini kenyewe hakijaisha. Bwana apewe sifa. Leo kama hujajenga utajenga. Bwana apewe sifa. Kama una nyumba moja utapata 2, 3, 4, 5. Kuna laana inayopambana nini? Na ujenzi. Bwana apewe sifa. Sio ujenzi tu wa nyumba, hata ujenzi wa biashara. Leo maisha yako yatabadilika. Bwana apewe sifa. Laana inayopambana nini? Na ujenzi. Sema ujenzi. Ujenzi. Haujawahi kuona kuna watu wengine maisha yao yameharibika kwa mambo matatu. Aidha kuna jambo lianza kulifanya, kitu cha kulifanya ile jambo ikatokea vita ya ajabu sana. Bwana apewe sifa. Yaani kuna mwingine ulipoanza kujenga nyumbani kwenu kijijini ndo kwanza ukaanza kupigwa vita. Bwana apewe sifa. Kuna mwingine ulipofungua tu duka maisha yakaribika. Bwana apewe sifa. Mwingine ulipoanza kujenga ukaanza kuugua. Hamjawahi kuona watu namna ile? Yaani kuna jambo ukilifanya tu maisha yanaharibika. Au kuna mwingine ulipokuwa unaishi Kinondoni ulikuwa hujawahi kuugua, ulipohamia Gongo la Mboto tu unapata sukari. Haujawahi kuona eh? Kuna mwingine alikuwa anamwambia sababu nilipoingia kwenye nyumba yangu tu nikaanza kuugua, akaparalyze. Bwana apewe sifa. Kwa kuna laana inayodili, inayopambana na ujenzi. Leo inatisha hiyo laana. Just why watu wengi wana struggle, wanapambana, haujui kwa nini. Kuna mahali ulipokuwa, kuna watu wanandoa hapa nafahamu. Unashangaa mlipokuwa Segerea wewe na mume wako mlikuwa mna amani. Mlipohamia Chang'ombe, Bwana apewe sifa, mkaanza kupigana. Mshakupata hii experience eh? Kuna jambo litakushangaza leo. Bwana apewe sifa. Laana inayopambana nini? Na miundombinu. Bwana apewe sifa. Laana inayopinga miundo mbinu. Marko 10.
Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa
Anza ule mstari wa kwanza.
Biblia inasema, akaondoka huko akafika mipakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordani.
Ndio.
Makutano mengi wakakutanika tena wakamwendea, akawafundisha tena kama alivyozoea.
Akafundisha tena kama alivyozoea.
Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe huku akimjaribu?
Okay, sawa. Nenda chini yake haraka 46 kwa sababu ya muda.
Wakafika Yeriko.
Wakafika wapi?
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 Yeriko.
Pigia mstari Yeriko. Wakafika wapi?
Yeriko.
Wakafika wapi?
Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko.
Sasa ameshafika Yeriko Yesu. Amehudumia watu. Sasa anataka kutoka nini?
Yeriko.
Anataka kutoka Yeriko.
Yeriko. Pamoja na wanafunzi wake.
Ndio.
Na mkutano mkubwa.
Ndio.
Mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu.
Mwana wa Timayo Bartimayo, rudia tena. Mwana wa Timayo.
Mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu.
Yule mwombaji?
Kipofu.
Yule mwombaji?
Kipofu.
Bartimayo mwana wa nini?
Wa Timayo.
Jina lake alikuwa nani?
Bartimayo.
Hapana.
Soma kwa Kiingereza hapo.
Blind
Brian,
Bartimaeus, the son of Timaeus.
Bartimaeus, Neno ba hiyo na ba Yesu, si ndio?
Yes.
Ba ni mtoto wa, son of. Neno ba Simon ba Yona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno ba Adam ba Lualala. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ba nini? Bartimayo. Yaani Bartimayo maana yake son of Timaeus. Kwa hiyo haimaanishi wewe anaitwa Bartimayo, hapana. Rudia, Bartimayo son of. Kwa hiyo mwana Bartimayo, mwana wa Timayo, yani imetafasiri kwamba ni neno moja. Bartimayo mwana wa Timayo. Yani anatoa tafasiri kwamba neno Bartimayo maana yake ni mwana wa nini? Kwa hiyo yeye jina lake liko pale. Alina nini? Alipo pale. Jina lake alikuwa anaitwa muombaji kipofu.
Kipofu.
That's why uwe makini sana. Mara nyingi watu wakawa kukuita kulingana na condition yako. Kama ulikuwa unaitwa John, ukishakuwa kilema, unasema kilema yule pale. Bwana apewe sifa. Amen. Kama ulikuwa unatembea kwa uko sawa, ukiingia kanisani hawatakwambia vipi uko wapi, sasa mgonjwa njoo. Bwana apewe sifa. Yaani they name you according to a situation. Wataanza kukuita kulingana nini? Na hali yako. Sasa usikubali kuitwa kulingana na hali mbaya. Bora kuita tajiri. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa mara nyingi wakikuita kulingana na condition, hilo jina lisipobadilika, hiyo condition haitaisha. Bwana apewe sifa. That's why Africa hata ni ngumu sana kutoka, kwa sababu tunasema Africa ni nchi maskini. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo we are under the spirit of poverty. Bwana apewe sifa. Unasikia nichongea eh? Kwa huyu ni Bartimayo, mwana wa nini? Wa Timayo.
Bartimayo.
Ana sifa ngapi? Ni mwombaji Sasa English Bible inasema blind and beggar.
Kipofu. Beggar.
Ni kipofu mwombaji, sio mwombaji kipofu. Ni kipofu. Kwa alianza kuwa kipofu, then akawa nini?
Mwombaji.
Omba omba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nini kimfanya wewe omba omba?
Ukipofu.
Ni ukipofu. Bwana apewe sifa.
Yes.
Kwa alikuwa mwombaji kipofu, alikuwa mwombaji kipofu.
Kipofu.
Kwa hiyo yeye alianza kuwa kipofu, then akawa omba omba. Kilichomfanya awe omba omba ni kuwa kipofu. Kwa lugha nyingine, Bartimayo alikuwa maskini, sio maana yake? Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuwa maskini. Sasa kilichomfanya awe maskini nini?
Ukipofu.
Eh?
Ukipofu.
Eh?
Ukipofu.
Kwa lugha nyingine, Bartimayo angekuwa anaona asingeomba, asingekuwa omba omba.
Yes.
Asingekuwa maskini. Kwa sometimes unakuwa maskini kwa sababu hauoni. You get my point?
Amen.
That's why kwenye mtaa unaokaa wewe kuna mtu ameona biashara, amefungua duka ni mangi, ana hela. Baba apewe sifa.
Amen.
Yeye ni omba omba nini? Kipofu. Yaani kilichomfanya awe omba omba ni ukipofu. Haoni. Bwana apewe sifa. Leo Mungu atakupa kuona.
Amen.
Atakupa kuona.
Amen.
Utaanza kuona.
Amen.
Utaanza kuona. Alikuwa omba omba kipofu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mahali nilikuta nielewa. Lakini Yesu alikuwa anakaribia kutoka nini? Jericho. Sema Jericho.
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 My question is, hivi kwani Yesu aongee neno Jericho? Tena amhudumie omba omba kipofu. Na historia inaongelea alikuwa Jericho, katikati ya mji. Bwana apewe sifa. Omba omba nani? Kipofu. Jericho. Haleluya. Endelea chini.
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti,
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti,
alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Alianza kupaza sauti ya kusema Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze.
Ndio.
Lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu.
Kila atakao kukemea unyamaze, mwambie sinyamaze. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwana wa Daudi unirehemu.
Unirehemu. Yesu akasimama akasema, Mwiteni.
Ndio. Ndio.
Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Jipe moyo, inuka, anakuita.
Akatupa vazi lake akaruka.
Akatupa vazi. Oh my God. Akatupa Akatupa Akafanyaje?
vazi. vazi lake. Akaruka.
Yaani Zamani ili uwe ombaomba ulikuwa unasajiliwa. Bwana apewe sifa. Unapewa na vazi maalum kwamba watu wakutambue nini? Ni ombaomba. Bwana apewe sifa. Amen. Sasa aliposikia, yani ili uwe kipofu ombaomba unapewa na vazi maalum kwamba huyu bwana aoni. Amen. Huyu bwana unapewa vazi la vipofu kwamba huyu nini?
Aoni.
Atakayemuona ajue kama ni kipofu aoni, amsaidie.
Amen.
Aliposikia Yesu anamuita, Jesus calling him.
Anamuita.
Aliposikia Yesu anamuita, yeye alianza kujitibu mwenyewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akaanza kukataa hali alionayo, akachukua vazi akalivua la ukipofu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akamwendea nani?
Yesu.
Yesu. Sikia Yesu alichomwambia,
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Akamwambiaje?
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Akasemaje?
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Akamwambia enenda zako, imani yako Si imani gani ilimponya?
imekuponya.
Kitendo cha kutupa vazi. Kitendo cha kutupa vazi la ukipofu ndio imani iliyomponya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo utatupa vazi la ukipofu na imani yako itakuponya.
Amen.
Akatupa vazi akamkimbilia. Sasa wewe umemkimbilia Yesu na vazi bado unalo. Mwambie jirani yako leo vazi la umaskini nalivua.
Leo vazi la umaskini nalivua.
La utasa nalivua.
La utasa nalivua.
La kutokuolewa nalivua.
La kutokuolewa.
Namwendea Yesu bila hilo vazi la upofu.
Namwendea Yesu bila vazi hilo la upofu.
Akamwambia imani yako Wewe umekuja ibadani bado vazi unalo.
imekuponya.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu akamwambiaje? Soma kwa Kiingereza. Go, Njoo, njoo, njoo.
And Jesus said,
Njoo, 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 come, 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 pass. Njoo, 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 njoo wawili, njoo. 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 Assume huyu ni omba omba. Bwana apewe sifa. Anaomba, anakuomba hela. Bwana apewe sifa. Amen. Anakuomba nini? Hela. Sasa akamwambia, akamwambiaje? In English, go.
And Jesus said unto him, go thy way.
Go thy Kwa Kiswahili?
way. Enenda zako. Imani yako.
Nenda Nenda kwako, nenda popote.
zako.
Bwana pesa. Aya, mwambie naomba hela. Mwambie umepokea, mpe hela. Mwambie nenda zako.
Nenda zako.
Thank you. Mbona alichokifanya?
Amen.
Ameenda Mwambie ameenda zake.
zake. Ameenda zake.
Ameenda zake. Sasa angalia, pastor, soma, soma. Akamwambiaje?
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona.
Mara akapata kuona.
Akamfuata njiani.
Akamfuata Yaani Yesu amempa hela na amempa maelekezo, akasema Bwana umeshapona, nenda zako.
njiani.
Tungetarajia yule kipofu angeondoka wapi?
Zake.
Akasemaje?
Akamfuata njiani.
Yesu amemwambia enenda Lakini huyo bwana akurudi, akwenda zake.
zako.
Alichokifanya sasa, I cannot turn back to Jericho.
Amen.
Siwezi kwenda zangu tena. Akasema let me for you, let me for you. Akamfuata.
Amen.
Akamfuata.
Amen.
Akamfuata.
Amen.
Akijua kwamba huu muujiza niliopata, sasa nikimwacha I'll be blind again.
Oh, yes. yes. Amen.
Nitakuwa kipofu tena.
Yes.
Yesu akikutendea muujiza wowote, usiende zako, for him. For him.
Amen. Amen. Amen.
Oh my God. I've seen people. Nimeona watu wengi duniani. Hapo wengine nimewahudumia. Unamhudumia ukimwambia nenda nyumbani, akimaliza anakwenda zake, baada ya mwaka mmoja hadi narudia mbaya zaidi. Yesu akikutendea muujiza, hata akikutoa pepo moja, don't go thy way.
Oh, yes.
Usijaribu kwenda zako. No, follow him. Follow him. Follow him. Follow him. Follow him. Hallelujah. Angalia kipofu ameponywa. Sasa anamwambia nenda zako. Imani yako imefanyaje?
Imekuponya.
Siwezi kurudi Jericho. Akamfuata. Hallelujah. I think this woman, Mama Marita, stand up. Huyu mama alikuja hapa for the first time. Nikamtabiria, Kamwombea kuhusu mwanae ana miaka kadhaa hajapata mtoto. Bwana apewe sifa. Alipoona muujiza, akamwambia nenda mama kwa amani. Huyu mama akarudi nyumbani tena akasema no, I'll be following this Jesus. Baada ya muda mfupi mwanae akapata mimba tarehe ile ile mwezi ule ule, 7 years, miaka 7 hajapata mtoto. Oh my God. Don't go thy way. Don't go thy way. Yaani nikikutabiria neno lolote, usijaribu kurudi nyuma. Go for him, follow him, follow him, follow him, follow him, follow him. Hallelujah. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hey. Kuna watu hapa leo mko mshafunga ndoa, mshafanikiwa, lakini ulienda zako. Mwambie mwenzako, kilichokusumbua ulienda zako. Mwambie kilichokusumbua ulienda zako. Mwambie ulienda zako. Ulienda zako. Leo ungekuwa umeshafika mahali parefu pakubwa zaidi.
Amen.
Kilichokusumbua ulienda zako. Mgekea yako, usije ukaenda zako. Don't go thy way. Baba sifa. Hey.
Amen.
Mgekea jirani yako, kilichokusumbua ulienda zako.
Kinachokusumbua ulienda zako.
Ulienda zako.
Ulienda zako.
Yesu akikutoa pepo, hata kutolewa pepo, hata kuwekewa mkono, hata kutabiriwa, mwambie no. Kama huyu mtu anaweza kuniambia mambo yangu yote, this, I must be following.
Oh yes. Oh yes.
I must be following.
Oh yes.
I must be following.
Amen.
I must be following. Yesu akija kuambia my daughter, go thy way. Ndio kauli yake, yani akimaliza kuombea, kwa nini anakushikilia? Tena go thy way, nenda nyumbani, nenda.
Nenda kwa amani.
Go, tuendeni kwa amani. Bwana apewe sifa. Go thy way. Yesu akwambia nifuate, akwambia go thy way. Go thy way, anakuponya, anakuambia nenda zako. Kama uelewi uone nenda zako, baadaye utapigwa vibaya sana. Mwambie jirani yako, sitokwenda zangu.
Sitokwenda zangu.
Sitokwenda zangu. Thank you pastor.
Sitokwenda zangu.
Sitokwenda zangu.
Sitokwenda zangu.
Sitokwenda zangu.
Sitokwenda zangu.
Yesu anamwambia nenda zako, imani yako ifeje?
Imekuponya.
Ile kipofu akasema nirudi Jeriko. Nirudi Jeriko. Waimbaji waombe nenda zako. I shall be following him. Nitamfuata yeye. I cannot back to Jericho. Jericho. Leo utashtuka. Kuna mahali naelekea, maisha yako yanabadilika. Baba sifa.
Amen.
Go thy way. Akasema no, namfuata yeye. Baba sifa.
Amen.
Namfuata yeye. Kuna watu hapa maisha yao kubadilika because you are following him.
Oh yes.
Following him, following him.
Amen.
Paulo anasema mfuateni mimi kama ninavyofuata Kristo. Following him. Hallelujah.
Amen.
Wangapi wamenielewa? Nani anaelewa? Yaani mwanangu, Mungu hata ukiona ukipokea unabii usiende, don't go thy way. Yaani Yesu alimwambia, anampa option, nenda zako, imani yako ifanyeje? Kaishapata. Kuna watu hapa nilikutabiria biashara, kuna mtu hapa nilimtabiria akapata hela. Kuna watu hapa wamepata hela hapa, Bwana apewe sifa. Ukaenda zako. Mama nakumbuka kuna mtu mmoja alikuja hapa. Mwanzo tunaanza kanisa, nikamtabiria. Akatoa mpaka gari, Bwana apewe sifa. No, do you remember? Nikamtabiria, nikamwambia unapandishwa cheo kesho kutwa. Baada ya mwezi mmoja akapandishwa cheo kutoka chini. Akaanza kuingiza hela milioni 2, nasikia maboksi ya fedha yamebebwa. Bwana apewe sifa. Alipomaliza kusema si nimeshapata Bwana, miaka yote nimestruggle, akaenda zake. Alipoenda zake akaenda zake. Leo mshahara kutoka milioni 20 anapata 500,000. Bwana apewe sifa. Sasa Bwana apewe sifa. Don't try that. Don't try that. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata ukifanya biashara ndogo unaona muujiza umetokea, endelea kumfuata Yesu. Sasa akafika Jeriko. Sema Jeriko.
Jericho.
Jeriko.
Jericho.
Jeriko. Mnasema Jeriko eh? Jericho. The city of Jericho. There is a blind man in the city of Jericho. Kuna kipofu kwenye mji. Na nitakupa siri kwani alikuwa kipofu. Nitakupa siri. Kilichomfanya wewe nini? Kipofu kwenye mji wa nini? Wa Jericho. Unaweza kukaa Dar es Salaam hapa, watu wanajenga magorofa, wanaendesha magari mavieti, ukawa kipofu in the city of Jericho. Historia ya mto Jericho, mji wa Yeriko, mshausikia? Nani anajua historia yote ya mji wa Yeriko? Joshua alipiga makofi.
Yeah.
Nini kidondoka?
Ukuta wa Yeriko.
Ukuta wapi? Ukuta wa nini?
Wa Yeriko.
Ukuta wa nini?
Wa Yeriko.
Ukuta wa nini?
Wa Yeriko.
Ukuta wa Yeriko ulifanyaje?
Ulidondoka.
Joshua amepiga makofi, watu wanaomba.
Ukuta wa Yeriko umefanyaje?
Kadondoka.
Sasa Yesu ameonea ule mji ambao ukuta ulidondoka, mji wa Yeriko. I'm coming. Sasa angalia maneno ya Joshua. Angalia maneno ya Joshua baada ya kudondosha mji kwa sababu ya muda. Angalia maneno ya Joshua kwenye mji wa Yeriko miaka milioni iliyopita. Then Yesu anakuja kutembelea huo mji miaka mingine baadaye. Bwana apewe sifa.
Amen.
Angalia maneno ya Joshua baada ya kudondosha nini? Soma Joshua 6 mstari wa 24.
Joshua 6:24, Biblia inasema,
Ndio.
kisha wakauteketeza mji kwa moto.
Anzia 26 kwa sababu ya muda.
Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji wa Yeriko.
Ndio. Na alaaniwe mbele za Bwana. Sema ehe. Laana inayopingana nini? Na ujenzi. Bwana apewe sifa. Laana inayopinga nini?
Na ujenzi.
Ujenzi. Na alaaniwe mtu huyo mbele za nani?
Za Bwana.
Za Bwana atakayeinuka na kujenga mji wa nini?
Wa Yeriko.
Wa Yeriko. Bwana apewe sifa. Laana imetangazwa na Joshua kwamba yeyote atakayejenga chochote kwenye mji wa Yeriko na alaanike. Laana iweje? Ehe.
Ataweka msingi wake wa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake.
Ndio.
Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
Angalia laana aliyotangaza. Atakayeanza kuweka msingi wa mji wa Yeriko, mwanae wa kwanza afe, na sasa akimaliza akaweka malango, mwanae wa mwisho afe. Laana ya mji wa nini? Wa Yeriko. Bwana apewe sifa. Mwambie jirani yako laana ya mji wa Yeriko. Kwa Joshua ameacha nini? Laana. Mji umedondoka. Hiyo nchi, hiyo ardhi imelanika. Haupasi kujenga. Saa ukijenga, sema ehe. Saa ukijenga, saa ukijenga, saa ukijenga, saa ukijenga kwenye huo mji, mwanao wa kwanza atakufa na wa mwisho atakufa. Huo mji umelaanika. Bwana apewe sifa. Wafalme wa kwanza 16
Wafalme wa kwanza 16
34.
34.
Atakayejenga mji wa Yeriko, mwanao wa kwanza afanyeje?
Atakufa.
Na wa mwisho Ehe, endelea.
Atakufa. Katika siku zake Hieli Betheli akajenga Yeriko.
Ndio. Hieli Mbetheli Wewe angalia ni Joshua, imepita miaka mingi mpaka Wafalme wa kwanza pale 16. Hieli Mbetheli bila kujua, bila kufanyaje?
Kujua
kwamba ule mji kuna mtu alisema atakaojenga mwana wa kwanza afanyeje?
Atakufa.
Akafe. Akainuka bila kujua. Hieli akaenda kujenga nini?
Yeriko.
Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko. Ehe.
Akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza.
Alipoanza kutia msingi, nini kitokea?
Alifiwa na mwanawe wa kwanza.
Kama alivyosema Joshua miaka mingi, mwanawe wa kwanza kufanyaje? Akafa. Ehe.
Na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu.
Alipoweka malango tu Segubu akafa. Mwanawe wa mwisho akafanyaje?
Akafa.
Kama alivyoraani nani?
Yoshua mwana wa Nuni.
Joshua mwana wa Nuni. Sema ehe. Ni miaka mingi sana. Baadaye Yesu ameingia Jericho, the same city. Anakuta jamani muombaji nini? Kipofu. Niseme kafu. Nisikilize. Kila mahali tunakoishi, katika mazingira ambayo tunaishi, hatujui hiyo nyumba, hiyo ardhi, hiyo eneo miaka 200, 300, 150 iliyopita yule aliyekuwa pale alitamka nini kwenye huo mji. Baba ya sifa. Yeli akujua kwamba Joshua miaka milioni iliyopita alisema atakaojenga huu. Kuna watu wengine Watoto wenu wameharibika, wamekufa, wameharibika kwa sababu kuna ardhi mahali ulijenga mahali pale. Sio uchawi. No. Kuna laana in that land. Baba ya sifa. Kuna watu wengine mlihama mkatoka mahali mkaenda mahali. Jamani, mimi nilikuwa nafanya biashara Tandahimba, nilipohamia mahali fulani nikafilisika. Kuna mahali, kuna mji ulilanika, inawezekana hiyo ardhi imelanika. Kuna watu wengine mlikuwa muumi, mliingia mahali, ulitembelea ndugu yako tu kaanza kuumwa. Baba ya sifa. Na naelewa. Joshua ameulani mji. Hieli miaka mingi akaanza kujenga. Alipotia msingi, mwanawe wa kwanza akafa. Alipoweka malango tu, wa mwisho akafariki. Baba ya sifa.
Amen.
Haleluya. Kuna watu mko hapa, ulishangaa ulipoanza kujenga kijijini kwenu, kumbe pale nyumbani kwa baba yako alisema atakayejenga nyumba hii apate sukari stroke. Ulipoanza kujenga tu stroke ile pale. Baba ya sifa. Haleluya. Yaani hiyo experience ipo. Kama usha kwa mtu mwingine ndio kwanza amefungua duka lake mahali, amefanya biashara mahali, kitendo cha kuweka hilo duka mahali tukavurugwa, akawa shikisha, karibikiwa. Bwana asifiwe. Wangapi wanaelewa? Bwana asifiwe. Kuna miji fulani haupaswi kukaa. Kuna miji fulani iliashiriwa laana. Leo mwanangu, hiyo laana itafutika.
Amen.
Kama ulifungwa na mji mahali popote. Kuna watu wengine ulipoenda kwenda kulima ukasema jamani, ngoja nilime kashamba niweke mchicha tu. Baada ya kuweka mchicha tu ndo kiuno kianza kuuma.
Amen.
Ndo mgongo kaanza kuuma. Ndo kupata fungus kwenye tumbo. Bwana apewe sifa. Unasikia chongea? Unasikia chongea? Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mji uliuendea mahali. Hey, sema. Unauziwa ka eneo ka plot. Kwamba bwana nikakwako hapo. Siku uliponunua kile kiwanja tu ukupata hela tena. Yaani haukupata hela tena mpaka leo. Uongo kweli? Yaani mtu akushauri bwana Emmanuel, twende ukanunue poli Morogoro, Bwana apewe sifa. Umepata milioni zako 5 ukanunua poli Morogoro, Bwana apewe sifa, au Tabora. Siku umelinunua ile poli mpaka leo hela ya kiwanja upati. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaelewa nachongea? Ukiangalia tatizo ulionalo liko associated na mazingira. Kuna mahali ulienda, kuna sehemu ulienda, siku umetoka ndo ukafilisika. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu hapa mlipoanza kusaidia wazazi wenu kuwajengea nyumba tu, umeweka tofali tu mpaka nyumba leo hujawahi kujenga kijijini. Uongo kweli? Tofali zipo zinauza. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Walisema atakaojenga mji huu pesa isipatikane kwake kamwe. Wewe umefanya kimbembe, umemjengea babako mdogo. Baba, kitendo cha kuweka tofali tu fedha imepotea. Kuna mtu naongea naye hapa naamini. Kuna mtu naongea naye hapa naamini. Baba Yesu.
Amen.
Hieli alipojenga Jeriko, ajui yeye kaamua kujenga nyumba yake Jeriko, alipoinua mkuta kwa nyumba ya kuishi. Kuna watu hapa mlipojenga nyumba tu mambo yakaribika, mambo yakaribika. Yaani ulipokusha ulikuwa wakati uko na mume wako mlikuwa mkaa peaceful, oh my husband, my honey, my husband. Siku maliza jengo lako tu kujenga tu mmekabadilika. Hamjai kuona? Hamjai kuona? Baba ya sifa. Ushaka, oh mwanamume jamani, tumetoka kwenye maisha magumu, ndio tumefanikiwa, tuishi pamoja, tule kwa raha. Sasa tumejenga nyumba naanza kuleta vituko. Hapana. Ule mji walisema atakaojenga mji huu asikae kwa amani, asikae kwa amani, asikae kwa amani. Do not be peace. Do not be a peace. Una nyumba yako nzuri lakini hakuna furaha. Lakini kipindi unapanga kule, ha? Mnapendana na maana kurudi nyumbani. Jipige makofi kama uko hapa. Bwana asifiwe. Na ananielewa? Na ananielewa? Leo kuna kitu kinabadilika muda mrefu. Wewe fikiri kitabu cha Wafalme wa Pili 2 pale. Wafalme wa Pili 2. Ule mji ulikuwa ni hatari. Ule mji ulikuwa ni hatari.
Leo nakutoa kwenye mji wa Jeriko. Wafalme wa Pili 2 pale.
Wafalme wa Pili 2:17 inasema, wakamsisitiza hata akaona haya.
Ndio.
Akasema, haya watumeni. Basi wakatuma watu 50, nao wakatafuta siku 3 wasimwone.
Ndio.
Wakamrudia alipokuwa anakawia Yeriko.
Wakamrudia alipokuwa anafanyaje?
Anakawia Yeriko.
Anakawia Yeriko,
Akawaambia, je, mimi sikuambia msiende?
Ndio.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wakamwambia Elisha, twakusihi,
angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza.
Baba apewe sifa. Wafalme wa Pili.
Amen.
Ni Joshua alidecree curses. Anasema mji wa Jeriko ni mzuri, so beautiful. Amen. Lakini maji yake ni bitter water. Ni maji hayafai. Hayafai. Na mji huu uzaa mapoza. Baba sifa. Amen. Huyo ni mji wa Jeriko. Unadhani ni mapoza. Je, Joshua aliulaani ule mji. Miaka milioni imepita. Miaka 1000 imepita. Baba sifa. Na Yesu ametoka Jeriko. Kuna jamaa ni blind. Ukisoma historia ya yule Bartimayo, alijaribu kujenga tu mji wa Jeriko. Baba sifa. Wangapi wanaelewa? Sema Bwana Yesu, leo uniokoe na kila laana ya mji wa Jeriko. Uniokoe na kila laana ya ardhi ya mji. Kwa jina la Yesu Kristo.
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 Kama kuna mateso niliyapata kwenye mji fulani, kwenye ardhi fulani, leo iniachie.
Kama kuna mateso niliyapata kwenye mji fulani, kwenye ardhi fulani, leo iniachie.
Kwa nahudumia mama mmoja hakuwa na pressure, hajakuwa na sukari, analia sema, baba mimi huu ugonjwa umetoka wapi? Anasema nitoka hapa nenda Tabora, kuna shamba langu Tabora, nikaenda kuuza, nimerudi tu baada ya wiki moja na nasikia homa, nafikiri ni uchovu, kuangalia pressure, sukari. Sasa hivi naambia figo zimefeli. Alipouza ule mji, kumbe laana ilitangazwa kwamba atakayeuza ili shamba, ili shamba, ili shamba. Mwingine ulinunua kitu, kumbe anasema atakayenunua jambo hili, the city of Jericho. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani ninachongea?
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, kila laana ya mji wa Jeriko, kila laana ya mji wowote, ya ardhi yoyote, ya shamba lolote, ya eneo yoyote, eneo lolote ambapo nipatia shida, ambapo nipatia mateso iliyosababisha watu wangu waharibike, hilo eneo lililosababisha nipigwe kiuchumi.
Bwana Yesu, kila laana ya mji wa Jeriko, kila laana ya mji wowote, ya ardhi yoyote, ya shamba lolote, ya eneo lolote, eneo lolote ambapo nilipatia shida, ambapo nilipatia mateso, hilo eneo lililosababisha nipigwe kiuchumi.
Yaani leo kuna fedha ikai, ukishika fedha ikai, unajua mbona zamani nilikuwa nashika ile inakaa. Mwanangu, ukianza kufikiri kuna jambo ulifanya mahali, ulienda mahali au ulifanya kitu mahali, walisema atakayejenga hapa, atakayenunua kiwanja hiki, atakayefanya jambo hili asikae na fedha kamwe. Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Baba pesa.
Amen.
Ulishangaa ulipokuwa unakaa na mama wako, hamjawahi kugombana kipindi mnapanga kule. Si ndio? Mnapanga kule wapi? Vingunguti. Bwana pesa. Mna amani. Kajifanya kimbembeo ukajenga wachanika. Kumbe atakayejenga kiwanja hiki asiwe na amani, unashangaa ugomvi auishi. Bwana apewe sifa. Kumbe kuna hali unashangaa ndugu zenu wote hamfanikiwi. Jiulize kwa nini? Kwenye ule mji kuna laana iliachiliwa kwenye ardhi. Leo inakuachia mwanangu.
Amen.
Inakuachia. Unashangaa dada yako aliolewa na kaachika. Wewe ndio umejisend off na maisha bado ni magumu. Bwana apewe sifa. You have, lazima ufanye research. Investigate. Kwa nini sisi dada wote wa kike, vijana wa kiume hatufanikiwi? Na wote ni tumbo hili, ni mji mmoja, ni familia moja. Kwenye ile familia kuna laana iliachiwa kwenye ule mji. Kama ulivyolaani Jeriko.
Watoto wote mna struggle, mnahangaika, hakuna anayefanikiwa kwa sababu ule mji umelaanika. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ile laana kwenye ule mji.
Ile laana kwenye ule mji.
Kwenye ule mji wa baba yangu.
Kwenye ule mji wa baba.
Mji wa mama yangu.
Mji wa mama.
Kwenye mji wangu mwenyewe.
Kwenye mji wangu mwenyewe.
Hiyo laana leo inaondoka, inaondoka, Inaondoka.
Hiyo laana leo inaondoka. Inaondoka.